Chuo cha Mwanza Christian College kilichopo Mwanza Rockstemo, yani jirani kabisa na daraja la waenda kwa miguu, daraja la furahisha. Chuo kinatazamana na jengo la Rockstemo, kinakutangazia ewe mkazi wa Tanzania, wakazi wa nje ya Tanzania kuja kujiunga na chuo. Chuo kinawaandaa watumishi kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kinafundisha masomo yote ya Biblia. Siyo hivyo tu, na kinatoa kozi zote kama vile philosophy, psychology of counseling, sociology, English language, computer pamoja na research na mengine yoyote ambayo sijayataja. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0787732057 au 0755732057. Chuo ipo Mwanza Rockcity Mall. Njoo usipitwe. Nakaribishwa watu wote wa dini zote, na Mungu akubariki sana.
Asante kwa wema wako, wewe ni mwema. Asante kwa wema wako.
Praise the living God.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Are you happy?
Na furaha
Praise the Lord, graduates. Praise the Lord, all of the invited guests.
wahitimu na wageni wote, Bwana Yesu asifiwe.
We thank you. Before we proceed with anything,
Kabla ya kuendelea na chochote kile,
may I take this opportunity to invite Bishop John Kaua to open this event with a word of prayer.
nichukue nafasi hii kumwalika Askofu John Kaua atufungulie hafla yetu hii kwa maombi.
Bwana asifiwe. Naomba sasa tumheshimu Mungu kwa kumwalika uwepo wake tunauhitaji mahali hapa kwa sasa hivi.
Praise the Lord.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu unatupenda, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ulituchagua kukutumikia. Asante kwa siku ya leo ulioiweka kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Uliijua na ulifahamu kwamba siku moja watoto wako tutakutanika hapa kwa ajili ya utukufu wako. Tunaomba uwepo wako sasa uonekane mahali hapa tunapokwenda sasa kufanya
Chuo cha Mwanza Christian College kilichopo Mwanza Lokstemo, yani jirani kabisa na daraja la waenda kwa miguu, daraja la furahisha. Chuo kinatazamana na jengo la Lokstemo. Kinakutangazia ewe mkazi wa Tanzania, wakazi wa nje ya Tanzania kuja kujiunga na chuo. Chuo kinawaandaa watumishi kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kinafundisha masomo yote ya Biblia. Siyo hivyo tu, na kinatoa kozi zote kama vile philosophy, psychology of counseling, sociology, English language, computer pamoja na research na mengine yoyote ambayo sijayataja. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0787732057 au 0755732057. Chuo ipo Mwanza Rock City Mall. Njoo usipitwe. Nakaribishwa watu wote wa dini zote, na Mungu akubariki sana.
Asante kwa wema wako, wewe ni mwema. Asante kwa wema wako.
Amen.
Amen.
Thank you, Bishop Kaua, for the word of prayer.
Asante Askofu Kaua kwa neno la maombi.
May I ask you to sit down, please?
Naomba tafadhali muweze kukaa.
Mioyo imejawa na nyingi shukurani, maana kweli bila nguvu zako tusingefika hapa. Mungu, umetumia walimu wetu vizuri, na leo tufurahia ushindi.
Welcome.
Familia za wahitimu
The family of graduates, you are all welcome.
mnakaribishwa sana,
You are all welcome.
lakini pia nitambue uwepo wa wageni meza kuu.
But I just want to acknowledge the presence of visitors in our high table.
Imekuwa ni maombi yetu kabisa
It has been our prayer
tuwe na mtumishi wa Mungu kutoka kule Zambia.
to have the Vice Chancellor of Pan Trans Africa Christian University from Zambia.
Mungu amewezesha hilo,
God has enabled him to come, and we are very glad about it.
haikuwa rahisi,
It was not easy
lakini Mungu ametuwezesha.
for him to come, but we have seen the hand of the Lord.
Ninamuona ni mtu mzuri wa Mungu, mnyenyekevu kabisa.
We see him as a good, humble man of God.
Nimkaribishe sasa, nikielekea karibu na mwisho, makamu askofu wa jimbo la Mwanza, karibu
Let me invite and let him wave the bishop, assistant bishop of Mwanza.
utupungie mkono. Asante sana. Napoelekea mwisho wa kutambulisha hapo,
When I'm reaching the end,
kuna walimu wengine wako hapa.
we have other teachers here.
Kuna driver wa chuo na purchasing manager wa chuo. Simama upunge mkono.
We have Michael Masi.
Okay, you have been away, madam. So sorry. Ulimi hauna mfupa. Tuna Dean of Students, Madam Mary, karibu sana.
Mwalimu anashughulika na masuala ya wanafunzi, Mwalimu Mary.
Punga mkono. Amekuwa busy na sikuwa nimemwona. Sasa kumbe umeingia. Ubarikiwe sana. Na ninayezungumza ndiye mkuu wa chuo cha Mwanza Christian College.
The one who is speaking is the principal of Mwanza Christian College.
Na nitumie fursa hii sasa kumalizia meza kuu kwa itifaki ambayo ipo.
Let me now invite the high table there.
Nianze na mgeni mwenyeji, katibu mkuu wa PAG Tanzania na mkurugenzi wa idara ya elimu Tanzania, na ambaye pia ndio mwenyekiti wa bodi ya Mwanza Christian College, asimame atupungie mkono.
Let us invite the pastor of Dodoma and the director of education of PAG and also the chairman of the board of Mwanza Christian College, Pastor James Kesanta, Dr.
Asante sana.
James Kesanta.
Finally, I would like to take this opportunity to invite my brother, Professor Victor Mwira from Taku, Zambia.
Nimkaribishe
Kindly stand wherever you are and wave your hands to us, please.
Dr. Victor kutoka Zambia, mkuu wa chuo cha Pan African Christian University.
Jamani, tumpokee kwa makofi na vigelegele.
Tumpokee kwa makofi makubwa na vigelegele.
Kwa utambulisho huo mchache, naomba niishie hapo. Karibu sana kiongozi.
Let me end there for introduction.
Ongeza makofi kwake jamani.
Asifiwe watu wa Mungu.
People of God, praise the Lord.
Wahitimu, Bwana asifiwe.
Graduates, praise the Lord.
Mnahitimuje wakati hamna furaha au mna huzuni kutoka chuoni?
Your faces, they don't show that you are really emotional about this day.
Muonyeshe kwamba mmepiga vita, mmemaliza kwa ushindi, muonyeshe ushindi.
Show that you have won. Let your faces speak.
Graduation ni sherehe za ushindi,
Graduations are the times of showing that you have won.
sio huzuni, ni furaha.
It's not a sorrowful days. It is time of rejoicing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naomba mkuu wa chuo na uongozi wote wa chuo niwashukuru sana.
Let me thank you, the principal and all those who are working with him here.
Mkuu wa chuo, taaluma, mkuu wa taaluma, mwalimu.
The principal to present the board.
Kwa ufupi ni kwamba hii bodi ina wajumbe wasiopungua 6, lakini kwa leo tupo watatu,
The board is having 6 members, but today we are 3 here.
Na yuko Askofu Kaua, Pastor James Kesanta ambaye ni mwenyekiti, mimi mwenyewe katibu, lakini tuna Lilian Gordon ambaye yuko Dodoma hajafika.
We have someone, Lilian from Dodoma.
Dr. Pastor Gertrude Majaliwa yuko Dar es Salaam hajafika,
Dr. Gertrude Majaliwa, Dar es Salaam, she has not come,
na Mr. John Beja,
and Brother John Beja.
na nipo hapa kwa ajili ya kuwawakilisha.
So I'm here to represent them.
Na wametuma salamu zao na pongezi zao nyingi kwa ajili ya wahitimu wote, wanawapongeza sana.
They've given greetings and congratulations to all graduates.
Wanafurahi kuona mmefikia hii hatua
They are very happy to see that you have reached this far.
na wanawatakia kila la heri katika hatua nyingine ambayo mnaiendea baada ya timu siku ya leo.
They are wishing you very well for further studies where you will be going.
Natumai wale ambao wako EPP wataendelea mpaka nao wamalize degree, wale walioko diploma mtaendelea. Kwa hiyo tutaendelea kuwaona hapa.
Those who are EPP and those who are Diploma 1 will continue to see you here finishing your courses.
Na nyie ambao mmemaliza degree leo, mnajua muda sio mrefu mtajiunga na masters, kwa hiyo bado ni wanafunzi.
And those who have graduated today with BA, we are hoping you will go for masters.
Hongereni sana kwa mara nyingine.
So, congratulations.
Na kwa wale ambao bado mnaendelea na wengine mnatamani kujiunga, ningependa kuambia kwamba wajumbe wa board kila mwaka wamekuwa wakitoa ufadhili kwa wanafunzi.
So, for those who are wishing to come, I'm trying to tell you that every year, the board members, they are contributing something for scholarship.
Kwa hiyo kama uko huko na ulikuwa unatamani unasema labda nitasomaje, sina ufadhili, tunakukaribisha ujiunge kwa sababu na sisi huwa tunafadhili mwanafunzi. Na natumai kuna wengine wako huko ambao wanaendelea ambao ni wanafunzi wanafadhiliwa na bodi. Kama kuna yeyote yupo tunaomba apunge mkono.
So for those who are wishing to come and you are thinking, how should I pay? Then there is something which can be arranged for board scholarship. And also there are many who are there, they are being benefiting from board scholarship.
Sawa, naomba niishie hapa na zaidi ya yote niendelee kuwapongeza tena na mfurahie vizuri, mjisikie vizuri, mshangilie, mchangamke. Ni hatua kubwa sana, mnatakiwa mfurahie. Mungu awabariki.
Be happy when you are continuing with this passion. May God bless you.
Katibu wetu wa bodi, she is very passionate about training.
Thank you, our secretary. Kwa kweli anawiwa sana kuhusu kufundisha.
She is an academician and she has been such a blessing to be part of us in the board.
Ni baraka sana kuwa naye katika bodi yetu.
So I will not repeat what she has said,
Sirudii tena yale aliyosema,
but I'm so happy to be here
lakini nina furaha sana kuwa na nyinyi hapa
and representing the executive committee
nikiwakilisha halmashauri kuu ya kanisa la PAGT,
and representing also the bishop, our general superintendent.
nikimwakilisha kabisa askofu wetu mkuu.
When I arrived last night, I sent him a text that I've arrived in Mwanza ready for the work.
Nilipofika hapo usiku, nilimjulisha kwamba nimeshafika Mwanza kwa kazi,
And he said, send my greetings to the graduates.
na akasema nipelekee salamu zangu kwa wahitimu,
And he sent my greetings to the college leadership.
napeleka salamu zangu kwa uongozi wa chuo.
From the bottom of our hearts,
Kutoka katika sakafu ya mioyo yetu
we want to say that we appreciate you all.
tunasema kwa kweli tunatambua kinachofanyika hapa.
The hard work you are doing here is we cannot, is indescribable.
Kwa kweli kazi inayofanyika hapa yani haielezeki.
And the aspirations we have for the future
Yale tulionayo kwa kweli, matarajio ya baadaye
are also things that we put to God in faith.
ni mambo ambayo tunayaweka kwa Mungu kwa imani.
We dream that at one point,
Tuna ndoto kwamba kuna siku
this place will release the digits of our graduates will move from 2 to 3.
kwamba wahitimu wetu watatoka kutoka ngazi ya kwanza ya degree kwenda masters na hata PhD,
That is one, but also we want to graduate more and more graduates.
na tunataka wahitimu wawe wengi zaidi ya hapa.
I know at Trans-Africa they graduate 250 plus. So here is, the other day we brought someone from a big church. He came to a small church. I was telling him, you are maybe speaking to a cell group here.
Kwa kweli hapa kule Taku wanahitimisha watu 250. Sisi hapa tuko kama kaseli tu.
Yeah, but we are going there. It's not about the number, it's about impact also.
Na sio tu kwa wingi wa watu, lakini kinachotolewa kina mguso gani katika jamii.
So I don't want to say much, but to bring you greetings from Halmashauri Kuu.
Kwa kweli sina mengi ya kusema isipokuwa naleta salamu kutoka halmashauri kuu ya PAG.
And Bishop John Kaua is a member in that group, in that leadership team.
Askofu John Kaua ni mmoja wa wajumbe wa bodi ya halmashauri kuu.
He knows how personally I've been fighting for this college.
Yeye mwenyewe ni shahidi wa jinsi ambavyo ninasimama kwa kupigania chuo hiki.
And even the last meeting, we raised our contribution from the standard that was put. And they said, we want to make it, the churches have to give according to their abilities.
Kwa kweli hata katika michango yetu kwetu kule tumesema tutainua kiwango kupita kile ambacho kiliwekwa kama sehemu ya kuchangia.
August 1, 2026. Good morning. Dear guest of honor, Professor Victor Mwila, Reverend Dr. James Kasanta, Principal Reverend Martin Beatty, faculty, board members, families, and my fellow graduates. Today, we stand at the threshold of a new chapter, united by the journey we have shared and the dreams we carry forward.
Hotuba ya mahafali ya 36 tarehe 1 mwezi wa 8 2026. Habari za asubuhi, ndugu mgeni rasmi Profesa Victor Mwila, Mchungaji Daktari James Kasanta, mkuu wa chuo Martin Mbiti, wageni waalikwa, uongozi wa chuo, wajumbe wa bodi, familia zetu na wahitimu wenzangu. Leo tumesimama katika mwanzo wa sura mpya wa maisha yetu, tukiwa tumeunganishwa na safari tuliyoibeba, tuliyotembea pamoja na ndoto tunazoendelea kuzibeba.
Graduation is not just about receiving a certificate. It's about honoring the countless hours of study, the challenges we overcame, and the friendships that sustained us. We've grown not only in knowledge, but in resilience, creativity, and character. Each late night, each exam, each project has shaped us into who we are today.
Mahafali sio tu kupokea cheti, ni kutambua na kutathmini masaa mengi ya kujifunza, changamoto tulizozishinda na urafiki uliotutia moyo katika safari hii. Tumekuwa si tu katika maarifa, bali pia katika uvumilivu, ubunifu na tabia njema. Kila usiku tuliokesha, kila mitihani tuliyofanya na kila kazi ya darasani tuliyokamilisha imetujenga na kutufanya kuwa watu tulivyo leo.
We owe immense gratitude to our lecturers who believed in us even when we doubted ourselves, to our families who sacrificed and supported us every step of the way, and to our fellow students who turned this journey into a community of laughter, encouragement, and unforgettable memories. To all the staff and the guards who created a conducive environment for our lives at the campus.
Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wahadhiri wetu ambao waliotuamini hata pale tulipoanza kujitia shaka. Tunazishukuru familia zetu ambazo zimejitolea na kutuunga mkono katika kila hatua ya safari yetu ya elimu. Pia tunawashukuru wanafunzi wenzetu ambao walifanya safari hii kuwa ya furaha, kutiana moyo na kumbukumbu zisizosahaulika. Vilevile tunawashukuru wafanyakazi wote na walinzi ambao walihakikisha kuwa mazingira ya chuoni yanakuwa salama na yenye kutufaa.
Dear guest of honor, we have identified ourselves as messengers of justice and righteousness. Amos chapter 5 verse 20, 24 says, "But let justice roll like a river, righteousness like a never-failing stream." Justice and righteousness are both sacred and secular. This applies to all institutions in Africa in general and specifically in Tanzania. This speaks powerfully to Tanzania today, where issues of inequality, corruption, freedom of speech, and access to basic needs like clean water and fair governance remain pressing.
The Prophet of Justice challenges both righteous and political leaders and all citizens. Paul Baisha and Metson Daud.
Tunapoelekea katika maisha yetu ya baadaye, tukumbuke kwamba elimu si mwisho wa safari, bali ni mwanzo wake. Dunia inasubiri mawazo yetu, ujasiri wetu na moyo wetu wa huduma. Iwe tunakuwa maaskofu, wachungaji, walimu au viongozi katika taasisi mbalimbali, tuendelee kubeba roho ya kujifunza, kutumikia ambayo imekuzwa ndani yetu hapa chuoni. Kwa hiyo leo tunasherehekea si tu yale tuliyofanikisha, bali pia yale yaliyo mbele yetu. Hongereni sana wahitimu wa darasa la mwaka 2026, na tuendelee kuota ndoto kubwa ya kutenda kwa uadilifu na kuwa chanzo cha matumaini na msukumo kwa wengine katika kila mahali tutakapokwenda. Mungu awabariki wote. Mungu akibariki chuo cha Mwanza Christian College na Mungu akibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Risala hii imeandaliwa na wanafunzi wa stashahada, stashahada na shahada, na kusoma kwenu na Nehemia John, Paulo Baisha na Mitson Dauda. Asanteni sana.
Professor, Vice Chancellor from,
As he comes forward now, let's give a very big clap to God.
he comes from Trans-African Christian University. As he comes, anapokuja tafadhali mpiga makofi.
I request Dr. Kisanta to assist the Vice Chancellor from TAC to come and present the message of today.
Dr. Kisanta knows his job.
Amen. Let's clap our hands for God. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Thank you.
Yeah, I request Dr. Kisanta also because he has been here as a lecturer for many years, some years back. Now he wants also to revive some of the things. Welcome for interpreting.
I offered myself.
Thank you. Thank you so much.
Asante sana.
Good morning once again.
Habari za asubuhi tena.
The principal and management of Mwanza Christian College,
Mkuu wa chuo na uongozi wote wa Mwanza ya chuo cha Mwanza,
distinguished guests,
wageni waheshimiwa,
members of faculty and staff,
walimu pamoja na wafanyakazi,
parents and guardians,
wazazi na walezi,
ladies and gentlemen.
mabibi na mabwana.
Also, let me not forget the graduates.
Ngoja nisiwasahau wanaohitimu, wahitimu wetu.
Grace and peace to you from God our Father and the Lord Jesus Christ.
Amani na neema ya Yesu Kristo iwe kwetu sote.
Before I move forward, let me just bring greetings from TACU.
Kabla sijaendelea, ngoja niwape salamu kutoka TACU
And also to let you know that I'm very pleased to be here. I'm excited.
na pia kuwajulisha kwamba nimefurahi sana kuwepo hapa.
I've been kept well here.
Nimetunzwa vizuri sana hapa.
Principal and your team, thank you so much.
Kwa chuo pamoja na timu yako tunakushukuru sana.
It is both a great privilege and a profound honor to stand before you
Ni fursa nzuri sana na heshima kuu sana kusimama mbele zetu
on this historic graduation occasion.
katika tukio hili la kihistoria la mahafali,
I extend my sincere gratitude to the leadership once again
na naleta shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Mwanza, chuo cha Kikristo cha Mwanza kwa kunialika
of Mwanza Christian College for inviting me to participate in this important celebration.
ili niweze kushiriki katika tukio hili la muhimu sana.
I also congratulate every graduate gathered here today.
Na pia ninawapongeza wahitimu wote mliohitimu leo, mnaohitimu leo.
Your graduation represents not merely a completion of an academic program, but a beginning of a lifelong mission to serve God and humanity.
Mahafali yenu sio kwamba tu yanahitimisha safari ndefu ya kujifunza, bali ni safari ndefu iliyoko mbele yenu ya kumtumikia Mungu na wanadamu.
The theme chosen for this graduation ceremony, Messenger of Justice and Righteousness,
Ujumbe mkuu uliochaguliwa katika mahafali haya ya ujumbe wajumbe wa haki,
drawn from Amos chapter 5, verse 24,
wajumbe wa haki na haki, inatoka kutoka Amosi 5 mstari wa 24.
is timely. I want you to know that it is timely, relevant, and deeply challenging for every Christian graduating today.
Ni tujue kwamba ni hakika ni kweli kwamba ni nyakati ambazo zina changamoto nyingi kwa kila watu wanaohitimu.
From the scripture, the prophet Amos declared,
Kutoka katika maandiko, Nabii Amos alisema,
"But let justice roll on like a river,
anasema haki na itamalaki kama mto,
righteousness like a never-failing stream."
haki iendelee kumwagika kama vijito visivyokauka.
I want us to take note
Nataka tuangalie hapa.
that these words were spoken during a period when Israel appeared religious on the outside but had abandoned God's standards in everyday life.
Nataka tuchukue jambo la muhimu kwamba maandiko haya yaliandikwa wakati Israeli walionekana watu wa dini kwa nje, lakini walikuwa wameacha viwango vya kimungu katika maisha yao ya kila siku.
This concept, because he has worked in an organization where they utilize this.
Mchungaji hapa anaelewa wazo hili vizuri, kwa sababu amefanya katika shirika ambalo wanafanya mambo haya.
We need also to understand that every profession becomes holy when dedicated to God's glory.
Nataka tujue pia kwamba kila huduma inakuwa ni madhabahu ya Bwana.
Let me conclude. Let me conclude.
Nataka nihitimishe.
Let me conclude
Naomba nihitimishe.
by talking about Jesus Christ,
Nataka nihitimishe kwa kuzungumza kuhusu Yesu Kristo.
the perfect messenger of justice and righteousness.
Yeye ndiye mjumbe aliyekamilika wa haki.
Ultimately, the greatest messenger of justice and righteousness is Jesus Christ himself.
Yesu Kristo kama mjumbe wa haki aliyekamilika.
How do you understand? Let's look at his life.
Hebu tuangalie maisha yake.
He defended the oppressed when he was on earth.
Aliwatetea waliokuwa wananyanyaswa.
Jesus welcomed the rejected.
Aliwakataa wale waliokataliwa.
There is one story in the Bible which struck me most.
Kuna hadithi moja katika Biblia ambayo inanishangaza.
Specifically for that lady who was found in adultery. I don't know if it's fornication.
Yule mwanamke hasa hasa aliyekuwa amekutwa katika tendo la uzinzi, alipoletwa kwa Yesu,
When she was brought to Jesus, you know, those people, they never just brought.
hawakumleta tu pale,
They knew what was supposed to be done.
walijua kilichotakiwa kufanywa juu yake.
So they wanted an authorization from Jesus.
Kwa hiyo walitaka idhini kutoka kwa Yesu.
So when they brought her,
Walipomleta,
and then, of course, he started writing.
akaanza kuandika chini.
Before writing, he told them, if there is anyone without sin, let him be the person to cast a stone.
Kabla hajamaliza akasema, kama kuna mtu yeyote asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza.
And then, of course, almost everyone felt guilt and ran away.
Na kila mmoja akajisikia hatia na akakimbia.
Remember, what she did was unbearable.
Kumbuka alichokuwa amefanya hakikuwa kinavumilika, kilimaanisha kifo.
It meant death. But at that point, Jesus defended that lady.
Lakini bado Bwana Yesu alimtetea yule mwanamke.
Maybe the question I could have asked them is, you have brought this lady, but where is the male prostitute?
Swali ambalo ningependa kuuliza, umemleta huyu mwanamke, yuko wapi yule mwanaume aliyezini naye?
Because they only brought a female prostitute.
Kwa sababu alimleta mwanamke tu.
But if I were Jesus, I could have also asked or demanded for a male prostitute.
Lakini kama ningekuwa Yesu, ningeweza kuwauliza walete na yule mwanaume.
In our culture, generally in our culture, you find that male is protected, but it's easy to expose a lady.
Katika mila zetu, katika tamaduni zetu, utakuta kwamba mwanaume analindwa, lakini muhimu ni rahisi sana kumdhihirisha mwanamke.
We thank God that Jesus defended both female and male.
Lakini Yesu aliwatetea wote, wanaume na wanawake.
So as someone standing in, he also challenged the religious hypocrisy.
Yesu alitia changamoto, alikemea unafiki wa kidini, akawakemea kabisa kwamba walikuwa wanafanya makosa, na akatangaza ufalme wa Mungu kila alipokuwa anaenda.
He told them that they were wrong with what they were doing. He proclaimed God's kingdom. He talked about God's kingdom wherever he went. He also demonstrated perfect righteousness
Alionyesha pia haki iliyokamilika,
and also spoke against what they called righteousness at that time.
akazungumza kuhusu kile walichokuwa wanakiita haki,
Because their righteousness was an outside righteousness.
kwa sababu haki yao ilikuwa ni nje.
But Jesus Christ also re-emphasized that also your life, your real life matters.
Yesu akarudisha akasema, maisha Yako ni ya muhimu muhimu sana kuhusiana na haki.
when it comes to righteousness. Take note that through his death and resurrection, he made it possible for sinners to become righteous before God.
Kumbuka kwamba baada ya kufa kwake na kufufuka kwake alifanya rahisi wenye dhambi wafanyike wenye haki mbele za Mungu.
Understand this, graduates.
Eleweni hili.
Never forget that your greatest achievement is not your academic qualification, but your relationship with Jesus Christ.
Usisahau kamwe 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 kwamba mafanikio yako makubwa sio taaluma yako, bali mahusiano yako na Yesu Kristo.
When I was at the Bible school, I'm mentioning Bible school.
Nilipokuwa chuo cha Biblia,
I'm not mentioning about PhD here.
nazungumza kuhusu chuo cha Biblia,
At that level, I learned how to be with the Lord. I learned how to read the Bible.
nilijifunza namna kukaa na Kristo, namna ya kusoma neno, namna ya kuomba.
I learned how to pray. And don't join what we call the prophetic.
Na usiungane na wale wanaojiita manabii,
They are calling them prophets, but me, I call them prophecies. Because when I look at and also listen to their messages,
kwa sababu unaposikiliza ujumbe zao
you will not hear them speaking the word of God.
hawasikii wakizungumza neno la Mungu.
They speak from themselves.
Mara nyingi wanajizungumza wenyewe.
Their information is very intimidating.
Taarifa zao zinatisha sana.
I heard a story where somebody prayed for someone and that person stopped going to that church.
Nilisikia habari ya mtu aliyemwombea mtu mwingine, yule mtu akaacha kwenda ile kanisa,
And later the one who prayed for that person said, if you not continue coming to church, I'll withdraw my grace.
na baadaye yule mtu aliyemwombea yule mtu akasema, kama hautakuja kanisani kwangu nitakunyang'anya neema yangu.
The question is, when did you become God?
Lini ulikuwa Mungu unayetoa neema?
You can't withdraw what God has blessed.
Huwezi ukanyang'anya watu kitu ambacho Mungu amewapa.
What power do you have to withdraw?
Una nguvu gani kuwanyang'anya watu kile ambacho Mungu amewapa?
Only God has power.
Mungu tu ana nguvu hiyo.
Remember, I'm concluding.
Kumbuka sasa nahitimisha.
Degrees may open doors.
Shahada zinaweza kufungua milango.
Titles may earn respect.
Sifa zako na majina yanaweza kufungua heshima, na nafasi za uongozi zinaweza kuleta ushawishi,
Positions may bring influence. But only Christ gives eternal life.
lakini Kristo pekee ndiye anayetupa uzima wa milele.
Remain faithful to him throughout your life.
Uwe mwaminifu kwake katika maisha yako yote.
Dear graduates, today you wear academic gowns.
Wapendwa wahitimu, leo mmevaa gauni zenu, kesho mtabeba majukumu.
Tomorrow you will wear responsibility. Today you receive degree.
Leo mnapokea degree,
Tomorrow the world will examine your character.
kesho ulimwengu utapima tabia zenu.
Today people celebrate your success.
Leo watu wanasherehekea mafanikio yenu,
Tomorrow God will evaluate your faithfulness.
kesho Mungu atapima uaminifu wenu.
May your education become a blessing to your nation.
Elimu yenu iwe baraka kwa taifa lenu.
May your knowledge be guided by wisdom.
Maarifa yako yaongozwe na hekima.
May your success be marked by humility.
Mafanikio yako yajengwe na unyenyekevu,
May your leadership be characterized by integrity.
na uongozi wako uwe uongozi wa uadilifu,
May your influence bring hope to your communities.
na ushawishi wako ulete uweke tumaini katika jamii, na haki itamalaki katika maamuzi yako.
May justice flow through your decision. May righteousness guide your daily walk.
Haki iongoze maisha yako ya kila siku, na kila Mungu atakapokutuma
And whenever God sends you, may people encounter Christ through your life.
watu wakutane na Mungu Kristo kupitia maisha yako.
Graduates of Mwanza Christian College, go into the world as messengers of justice and righteousness.
Wahitimu wa Mwanza Christian kwa chuo cha Mwanza, nendeni ulimwenguni kama wajumbe wa haki.
Stand for the truth when truth is unpopular.
Simama katika ukweli, hata ukweli usipokuwa maarufu.
Choose integrity when corruption appears
Chagua haki, chagua uadilifu wakati
profitable. I rest my case and God richly bless you.
ambapo rushwa inaonekana kuwa na faida. Nawasilisha kwenu. Bwana awabariki sana sana sana.
Tutakuwa nazo.
Yeah, forgive me because there are two things that are not indicated in our timetable here.
Nisamehe kwa sababu ukisoma kwenye ratiba yetu kuna vitu viwili ambavyo havijaonyeshwa.
The students have asked me, they have awards to the people who touched their lives.
Wanafunzi wameniambia kwamba wana zawadi kwa watu mbalimbali waliogusa maisha yao.
That is missing in our timetable.
Hiyo haipo kwenye ratiba yetu.
The librarians are impressed of the students who put enough energy into sitting in the library and studying.
Wakutubu nao wana zawadi zao kwa watu ambao wamewafurahisha sana kwa kuwaona kila wakati wakiingia katika Ile nyumba ya ibada ya kusoma.
Many, many students were escaping the library.
Watu wengi wanakataa ile nyumba ya kusoma,
Some said, we are the Gen Zs, we have computers, we have Google Scholars, we can study in our rooms.
maktaba. Wengi wanasema sisi Gen Z bwana, tuna nini gadgets zetu, tunaangalia kwenye mitandao tukiwa hata kwenye vyumba vyetu.
But some few really worked hard, sitting in the library for many hours and studying.
Lakini kuna watu wameingia katika maktaba wakasoma kwa muda wa kutosha kabisa, na wakutubu wamewaona.
And some of them have become valedictorians.
Na wengine kwa kweli kwa kusoma hivyo wamekuwa wanafunzi bora.
Let me invite the student representative, graduate representative, to tell us what kind of awards to whom are you going to give.
Ngoja nimuite mmoja wa wawakilishi wa wanafunzi atuambie ni zawadi gani anazokwenda kutoa.
Na wafanyakazi wengine wa chuo,
And all the staff of the college.
lakini pia pamoja na mgeni wetu wa heshima.
And our most important guest of honor is also included in that list.
Basi nitasoma alafu wenzangu watanisaidia kuwapelekea mahali walipo.
So the chairperson will be reading names of the people who will be given that thank you, and the others will be distributing those envelopes to them.
Amen. Amen. Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Every hustler getting paid. Where the hustle go come the pay. Your own in no go take. Amen. If you dey find work, do your own.
Asante. Bahasha zingine zitaenda kwa Lecturer Emmanuel Hangwa, Grace Churi, Nehemia John, Lucas Magembe, Schola Matondo, Anna Samuel, Michael Marcel na Kagaruki.
Come on, Jehovah, say it. Jehovah,
Pelekea kwa walinzi wetu kuna Brother Alois, Brother Elisha na Brother John.
The library effectively and assist their fellow students on how to use library material.
Wafuatao ni wanafunzi waliotumia muda wao mwingi na kuwasaidia wanafunzi wengine jinsi ya kutumia library.
For EPP, Michael Makingo.
Mmoja anatoka program ya EPP, Mariko Makingo.
Naiona tofauti ya leo na jana. Huyu Yesu, huyu ni Mungu.
Yeah. Amenijibu zaidi ya vile
Diploma,
Yeah. Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yeah. Yeah, Bwana amenibariki.
Thank you very much. Thank you, Scott.
Kwenye vizuri sana kwenye darasa lake.
That class had intelligent people.
Darasa hilo lina watu waliokuwa vizuri,
But this man,
lakini huyu
walishindwa kumshinda.
walishindwa kumshinda.
The valedictorian from the diploma program is Paulo Baisha Harga.
Eneo la diploma yuko Paul Baisha,
Mbona sijaona makofi ya kutosha?
na sasa hivi naye amekuwa mhitimu mzuri kwenye diploma. Kwa hiyo uko vizuri bwana.
The valedictorian from the big people,
Kwenye darasa la degree
because our highest degree, the highest degree we offer here is a Bachelor of Arts in Bible and Theology.
tunatoa degree ya BA, Bachelor na Bible ya Theology.
Is Nehemiah John Rweyemamu.
Tuna Nehemia John,
When he was mentioned as a hard, he used the library very effective, I said, oh, kumbe ndio maana.
mtumiaji mzuri wa maktaba, ndio mwanafunzi bora wa degree.
Okay, God bless you all. The prescribed programs of study have been examined in accordance with the regulations of Trans-African Christian University and have been certified by the Senate as worthy of the awards for which they are recommended. I therefore present the candidates for the conferment of the Bachelor of Arts in Bible and Theology. Egbert Martin Rwabukangwe. Vigelegele jamani. Upendo Thomas Paulo. James Hamisi Ngoi. Nehemia John Rweyemamu. And William Sweke Nzumbi. Nzumbi. Jamani, kama mzee anasoma hivi, vijana je?
Amekuwa mpya. Haya, mwambie kidogo. Hapa.
By the Senate and worthy of the awards for which they are recommended. I therefore present the candidates for the conferment of the following qualifications for Diploma in Bible and Theology. I'll begin calling their names. Amos John Kisus.
Ndio wanavyokaa.
Daniel Ngohe. Eliazar Tumusime Athanas. Lucas Juma Magembe. Nicodemus Gervas Kamrete.
Na video zangu.
Kuna kitu navuta mbele
Mimi jioni YouTube watu waone huko.
To conferring certificates for the English Proficiency Program with the computer. Dear Principal, I have the honor to present to you the candidates from the English Proficiency Program with the computer who have completed the prescribed programs of study, have been examined in accordance with the regulations of Mwanza Christian College, and have been certified by the faculty and the board as worthy of the awards for which
And commended. With these awards, you are admitted to all rights, privileges, responsibilities, and obligations pertaining thereto. May you uphold the highest standards of scholarship, integrity, Christian character, and professional excellence throughout your lives. Congratulations.
Amen. Pigeni makofi. So Aidan Dennis Kaonga. Elias Egid Elias. Elizabeth Sangeje. Frederick Andrea Ntahulije. Marco Nganjo. Metson Daudi Ngorerwa.
According to the timetable, that is the end of the conferring and awarding of certificates. Now it is my privilege to submit all these graduates to the General Secretary of the Pentecostal Assemblies of God Church in Tanzania to give them charges.
Haya, sasa nyie watu wa degree kuonyesha kwamba mpaka hapa mna degree, mpaka mbadilishe degree. Haya, moja, mbili, tatu, tunabadilisha. Haya, wape makofi jamani.
Now it's your time now to give them charges.
Please come sit. Please remain here. It's your day, so you need to be there. Imetosha, si ndio? Welcome to the field.
Karibu katika shamba.
The field is too wide.
Kwa kweli shamba ni kubwa.
No one should sit back home and say, well, sina cha kufanya.
Hakuna anaweza kukaa nyumbani akasema I have nothing to do.
On behalf of the leadership of the Pentecostal Assemblies of God Tanzania,
Kwa niaba ya uongozi wa PAG Tanzania,
I warmly congratulate each of you for this significant achievement.
tunawapongeza wote katika hichi mlichokifanya.
Today, we celebrate you
Leo tunawasherehekea.
for a long, long, long time of studying, sacrificing.
Kwa muda mwingi mliutumia kwa ajili ya kusoma na kujitolea.
We honor your lecturers,
Tunawapa hongera
parents,
walimu wenu na wazazi wenu, rafiki zenu, guardians wenu
friends, guardians. We appreciate you all.
wote, kwa kweli tunawashukuru.
Why that don't we all of us put our hands together and just give God a big, big hand clap of sacrifice?
Kwa nini sote kwa pamoja mkutano huu tusimpe Mungu tukufu kwa makofi mazuri ya hao waliohitimu?
As you stand here,
Mnapokuwa mmesimama hapo,
it reminds us when Jesus was commissioning his disciples.
inatukumbusha jinsi wakati Yesu alipokuwa akiwatuma wanafunzi wake
Said, therefore go and make disciples of all nations,
akiwaambia, ni enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa katika chuo cha Kipentekoste.
baptizing them. And we are unapologetic about this.
Na sisi hiyo hatuna mlongolongo,
We are Pentecostals.
sisi ni Wapentekoste,
We believe in the full gospel.
tunaamini katika utimilifu wote wa Injili.
Jesus is the Savior.
Yesu ni Mwokozi,
Jesus, the baptizer of the Holy Spirit.
Yesu anajaza Roho Mtakatifu, Yesu ni mponyaji,
Jesus is the healer. Jesus is the soon coming King.
Yesu tunamtarajia kuja, ni mfalme tunamtarajia aje.
Go and proclaim that full gospel.
Nendeni kahubiri injili hiyo kamili.
Never depend only on your education and experience.
Usitegemee tu ujuzi wako na kile ulichokipata hapa.
Guard the fire of the Spirit in your life.
Tunza moto wa Roho Mtakatifu katika maisha yenu.
Do not allow demands of ministry and pursuit of success to quench the fire.
Usiruhusu vitu vyovyote vinavyotoka kwenye huduma vikakufifiza huo moto.
Remain sensitive to the leading of the Holy Spirit.
Kuweni waangalifu katika uongozi wa Roho Mtakatifu.
Sometimes the Holy Spirit can interrupt your plans.
Kuna nyakati Roho Mtakatifu ataingilia mipango yenu.
2 weeks ago, I had planned a very good sermon.
Wiki mbili zilizopita mimi nilikuwa nimeandaa ujumbe mzuri sana.
But when I went to the pulpit, the Holy Spirit never allowed me to preach that sermon.
Nilipofika madhabahuni, Roho Mtakatifu hakuruhusu nizungumze ujumbe huo.
Instead, He let us worship And pray and worship and pray.
Badala yake akatutaka tuabudu na kumsifu Mungu kwa saa nzima.
1 hour almost and a half. And then no one wanted to leave the presence of God.
Hakuna aliyetaka kutoka katika uwepo wa Mungu wakati huo.
It is the anointing of the Holy Spirit that makes a difference.
Hiyo ndiyo tofauti inayotokea anapoingilia kati Roho Mtakatifu.
Paul says that the gospel he preached was not simply by mere words,
Paulo anasema ujumbe au injili aliyohubiri sio maneno matupu,
but it was accompanied by power and manifestation of the Spirit.
ilikuwa inadhihirishwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
As you go out, never substitute your education with the anointing.
Na unapokwenda usifanye, omba wakati wote katika jambo lolote,
And the Lord will fuel you with the anointing you need to break the chains and the burdens and the challenges people are facing out there.
na Mungu atakujaza na nguvu za Roho Mtakatifu ili kufungua vifungo na vitu vinavyowasumbua watu.
Priority number 2,
Kipaumbele cha pili,
go and make disciples.
nendeni mkawafanye wanafunzi.
That is of Olives.
Yesu alipowatuma wale wanafunzi 11 mlima Mizeituni,
He did not award them certificates.
hakuwapa vyeti,
He did not confer academic honors.
hakuwapa ile heshima ya kitaaluma.
There was no valedictorian. They are not perfect,
Hawakuwa wakamilifu, lakini Mungu alikuwa amewaamini.
but they have the trust in the Lord. And his final word were celebrating, were not just celebrating the accomplishment, but going and fulfilling the mission.
Na kwa kweli neno la mwisho lilikuwa ni kuenenda na kukamilisha kile ambacho walitakiwa kufanya, kwenda kuhubiri Injili.
Go and make disciples of Jesus. The Great Commission is not simply to go, it's to make disciples.
Wito mkuu sio tu kwenda, isipokuwa ni kufanya wanafunzi, kutengeneza.
You know the Greek word, going is assumed. Going is the process. But making is the real thing.
Kwenda ni kitendo, lakini kufanya wanafunzi ndicho kinachotakiwa.
So Jesus was sending them wherever they go.
Yesu alikuwa amewatuma popote watakapokwenda,
As you go, make disciples.
na huko mnakokwenda ninyi tengeneza wanafunzi.
As you go to villages, as you go to villages, as you go to NGOs,
Mkienda vijijini, mkienda kwenye taasisi mbalimbali, mkienda kwenye huko, tengenezeni wanafunzi.
as you go to businesses, make disciples of Jesus. Christian faith is ascending faith.
Kwa kweli
Christianity is ascending faith.
Ukristo ni imani ya kuzidisha.
Because I was here 30 years ago, I was graduating here.
Miaka 30 iliyopita nilihitimu kama ninyi hapa.
I was discipled by people like Joshua Shalom.
Nilifundishwa na mwalimu alikuwa anaitwa Onoka.
I was discipled by people like Vuaula Samuel, doctor.
Nilifundishwa na mwalimu Waula miaka 30 iliyopita.
I was discipled by many people discipled me.
Watu wengi walinifundisha,
And they handed the baton.
wakanipa kile kijiti niendelee kukimbiza.
And we are, these teachers are handing over the baton to you.
Na sisi kama walimu wenu tuwape vijiti wakimbie navyo.
Yeah, let's have Christ come and pray for them.
Sasa
Just stand behind them.
tuwe nyuma yao.
Principal, you're not a pastor? Please come. Come, please.
Mchungaji Mbiti, wewe sio mchungaji?
Yeah, please come. Even the Vice Chancellor is a pastor, please. Feel free to come.
Karibuni wachungaji.
Oh, you are following the protocols that you have to be called to the front. Please come, let's pray. We are pastors all. Yeah, these people need God's guidance and anointing.
Watu hao kwa kweli wanamhitaji Mungu kuliko kitu kingine chochote.
So let's just walk around, lay your hands on the shoulders of these brothers as we pray.
Hebu tutembee tuwawekee mikono.
And the congregation, please, let's stretch our hands towards the graduates and pray for them in a minute.
Na watu mliosimama huko, nyosheni mikono yenu kuwaelekea wahitimu.
Father, in the name of Jesus, we bless your name.
Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako.
We glorify your name. You are a God who calls people.
Wewe ndio Mungu unaita watu.
These people were never called by the denomination.
Hawa watu hawakuitwa na dhehebu, hawakuitwa na maaskofu,
They were not called by the bishops. They were not called by anyone.
hawakuitwa na yoyote.
You are the one who called them.
Wewe ndio uliowaita.
You laid a burden in their hearts, and they left all their plans,
Umewekea mzigo katika mioyo yao, na wakaacha mipango yao yote, na wakaja kusoma hapa, na kwa maumivu mengi, na kwa kujitoa kwingi, na kwa kujitoa sana, na katika kutoa vyote walivyo navyo, na kwa ajili ya elimu yao.
and they came to study here with so much pain, with so much sacrifice, so much commitment, so much resources that has gone towards their education. Here they stand today.
Hapo wamesimama mbele yako leo, wamesimama mbele yako Mungu.
They are standing before you.
Chuo cha Mwanza Christian College kilichopo Mwanza Lokstemo, yani jirani kabisa na daraja la waenda kwa miguu, daraja la furahisha.
Chuo kinatazamana na jengo la Loxtemo. Kinakutangazia ewe mkazi wa Tanzania, wakazi wa nje ya Tanzania kuja kujiunga na chuo. Chuo kinawaandaa watumishi kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kinafundisha masomo yote ya Biblia. Siyo hivyo tu, na kinatoa kozi zote kama vile philosophy, psychology of counseling, sociology, English language, computer pamoja na research na mengineyo yote ambayo sijayataja.
Yote mazuri ni yako, e Jehova Muumbaji wangu. Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako.
Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0787732057 au
Majina yote mazuri ni yako, ewe Jehova Muumbaji wangu.
0755732057. Chuo ipo Mwanza, Rock City Mall. Njoo usipitwe. Nakaribishwa watu wote wa dini zote, na Mungu akubariki sana.
Asante kwa wema wako, wewe